Moja kati ya jambo ambalo wakati fulani kwa miaka mingi limekuwa likiumiza vichwa vya watafiti wengi hata wasipate majibu yake ni kuhusiana tu na sanduku la agano. Hili ni sanduku la agano ambalo lina maswali mengi toka karne na karne hadi sasa watu wanaulizana kuhusiana na hilo sanduku la agano ambalo ni sanduku lililozungumziwa kwenye dini zote. Sanduku hili la agano kwenye dini ya Kiyahudi linatajwa kwamba ni sanduku muhimu sana na linatajwa kwa kina kwenye Biblia ya Kiebrania. Maana sanduku hili lilikuwa ni kiini cha ibada katika hekalu la Yerusalemu na lilichukuliwa kuwa ni mahali pa uwepo wa Mungu miongoni mwa Waisraeli. Lakini pia katika dini ya Ukristo, sanduku la agano linatajwa katika Agano la Kale la Biblia. Hata kwenye Agano Jipya linatajwa kwa ufupi tu kwenye kitabu cha Waebrania ile 9 mstari wa 4, ambapo sanduku hili linazungumzia yale yote yaliyomo. Na pia tukitazama katika dini ya Uislamu, sanduku hili la agano linatajwa pia katika Qur'an. Ipo aya inayozungumzia sanduku hili lililokuwa na masalia ya familia ya Musa na Haruni na kuwa na alama ya ufalme kwa Waisraeli. Basi kama sanduku hili la agano limekuwa likitajwa kwenye dini zote tatu, hapa tunarudi kwenye swali letu leo kutoka maktaba, lazima tujiulize kwa pamoja. Kwani sanduku hili la agano ni nini hasa? Mbona linazungumziwa kwa ukubwa kwenye dini zote tatu? Na pia kama lilikuwa ni sanduku la Mungu kama vile ambavyo maandiko na watu wengi wanatusimulia, basi tujiulize jambo moja. Hivi sasa sanduku hili liko wapi? Na kama sanduku hili bado lipo, mbona halizungumziwi tena? Na hata hatuoni tua mbalimbali za watu wakienda kulitembelea kwa kuliona sanduku hili. Leo labda tutapata majibu kujifunza kitu kuhusiana na hili sanduku la agano. Ni nini na sanduku la agano lenyewe liko wapi? Na hapa kutoka maktaba siku leo tupo kwa ajili tu ya kukupa maarifa na wala sikubadili kile unachokiamini ama kile ulichofundishwa na kuhubiriwa huko uliko. Hapa tuko pamoja kwa ajili tu ya kupeana maarifa ili na wewe usiwe ni miongoni mwa watu ambao wanaingia kwenye lile kundi kubwa la watu wanaokumbwa na angamizo kwa sababu tu ya ukosefu wa maarifa. Simulizi kutoka maktaba siku ya leo zinaanza kwa kutusimulia, zinasema kwamba sanduku la agano linajulikana kama sanduku la ushuhuda. Hili ni sanduku la kidini lililotengenezwa na Waisraeli na katika utengenezaji wake liliongozwa na Nabii Musa, naye kwa maagizo kutoka kwa Mungu kwa mujibu wa maandiko mbalimbali. Kama ilivyoelezwa kwenye dini zote tatu, sanduku hili lilikuwa na umuhimu mkubwa mkubwa kweli kweli, hasa katika historia ya Waisraeli na dini yao. Na sanduku hili lilitengenezwa kwa mbao za mshita na kufunikwa kwa dhahabu safi. Na pia simulizi zinasema kwamba sanduku hili lilikuwa na urefu wa mikono 2.5. Upana wake ulikuwa ni mkono 1.5. Hata kimo chake pia kilikuwa mkono 1.5. Na mfuniko wa sanduku hili ulitengenezwa kwa dhahabu na kulikuwa na makerubi wawili kwenye kila kona. Hapa kabla sijaenda mbali, labda niliposema makerubi naweza pia nikawa nimekuchanganya mtu wa Mungu unaisikiliza kutoka maktaba siku ya leo. Makerubi, simulizi huwa zinasema kwamba hawa ni viumbe wa mbinguni wanaotajwa katika maandiko ya kidini, hususan katika Biblia ya Kiebrania na Biblia ya Kikristo. Muonekano wa makerubi wanatajwa kuwa na umbo lenye mabawa na linahusishwa na kiti cha enzi cha Mungu.
Au kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba hawa ni aina ya malaika ambao wanapatikana mbinguni. Hivyo basi hawa ndio ambao walikuwa wakionekana kwenye kifuniko cha sanduku hili la agano. Pia simulizi zinasema kwamba nyuso zao zilikuwa zikielekana na mabawa yao yaliyonyoka kuelekea juu, yakionyesha kufunika kifuniko chote cha sanduku. Pia simulizi zinatuambia kwamba kuhusiana na hili sanduku la agano, ni sanduku lililokuwa lina pete nne za dhahabu juu ya miguu yake minne. Na miti iliyotumika kulibebea sanduku hili ilikuwa imepambwa na dhahabu, ambayo miti hii ilitumbukizwa kwenye pete hizo nne za kila kona za sanduku hili ili isiwe na ugumu na ilete wepesi kwenye ubebaji wa sanduku hili. Na pia hakuruhusiwa mtu yoyote kuligusa sanduku hili, na ndio maana ilikuwepo miti hiyo. Hata mnapolibeba wote mnashika miti, watu wanne, wawili mbele, wawili nyuma, mnaweka miti mabegani, safari inaanza mzega mzega. Na kila linapokuwepo sanduku hili ndivyo ambavyo Waisraeli walikuwa wakisema hapo ndipo pana uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna kitu cha tofauti kilikuwa kikitokea linapokuwepo sanduku hili. Wingu kubwa na zito linajitokeza juu ya sanduku hili. Na pia wana wa Israeli wakawa wanasema kwamba Mungu yupo katikati yao. Hata wanaposema kwamba Mungu ameketi juu ya makerubi wale wawili ambao wapo juu ya mfuniko wa sanduku hili. Na wakati wa ibada lilihifadhiwa kwa uangalifu mkubwa kweli kweli, na liliaminiwa kuwa sanduku hili kuwa na nguvu za kipekee za kiroho na miujiza. Kipindi chote cha maisha ya Waisraeli kuhusiana na sanduku hili ni kipindi ambacho kimekuwa kina masekeseke mengi kweli kweli, kurupushani za hapa na pale kuhusiana na sanduku hili. Acha tu mtu wa Mungu. Lakini mwisho wa siku sanduku hili, simulizi zinatuambia kwamba liliibiwa. Bado pia tunaendelea kujiuliza, kwani sanduku hili la agano ndani yake lilikuwa lina nini? Kuibiwa kwa sanduku hili la agano, hili ni tukio muhimu sana ambalo limekuwa likitajwa mara kadhaa kwenye historia ya Waisraeli kuhusiana tu na sanduku hili katika Biblia. Na tukio la kuibiwa kwa sanduku hili lilifanyika ama lilitokea wakati wa vita ya Waisraeli pamoja na Wafilisti. Nini kilitokea na kwa nini Wafilisti waliondoka na sanduku hili? Uadui kati ya Wafilisti na Waisraeli huu ni uadui wa muda mrefu kweli kweli. Kwenye hii vita ya Waisraeli pamoja na Wafilisti, kwa bahati mbaya zaidi, wana wa Israeli walichezea kichapo kikali, yani walipigwa kipigo cha umbwa mwizi kutoka kwa Wafilisti. Lakini wana wa Israeli wakajisemea, kwa nini tunapigwa hivi ikiwa tuko na sanduku la agano, ambalo sanduku hili tunaamini uwepo wa Mungu ama uwepo wa nguvu za Mungu? Wacha sasa tujaribu bahati yetu, wacha tubeti. Wakachukua sanduku hili na kulikimbiza moja kwa moja hadi kwenye uwanja wa vita, waone nini kitatokea. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, bahati ya wana wa Israeli haikuwa kwao siku hiyo ya vita. Bado kichapo kwao kiliendelea dhidi ya Wafilisti. Baada ya kupigwa, simulizi mbalimbali zinasimulia hiyo ndo siku ambayo Wafilisti walifanikiwa kuliteka na kuliiba sanduku hili la agano, kama ukisoma ile Samueli wa kwanza kwenye mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Wafilisti walipofanikiwa kuliteka sanduku hili na kuondoka nalo baada ya wao kushinda vita, wakaondoka nalo wakalipeleka Ashdodi, mji mmoja wa Wafilisti, na kuliweka sanduku hili la agano katika hekalu la mungu wao Dagoni. Hapa Wafilisti wakawa wanajiuliza maswali, hata wana wa Israeli pia wakajiuliza maswali, hata sisi leo tunajiuliza maswali.
Swali la kwanza kutoka kwa Wafilisti, kama kweli sanduku hili ni sanduku la Mungu wao, mbona tumewapiga na sanduku lao halijafanya chochote? Wacha tuondoke nalo. Lakini pia wana wa Israeli ambao ndio wamiliki wa sanduku hili, nao wakaachwa na maswali baada ya kuachwa na kipigo kikali. Mbona sanduku hili la Mungu halijafanya maajabu yoyote wala kututetea kwenye vita kali iliyopamba moto? Tumepiga, tumechapika, maelfu ya askari wetu wamepoteza maisha. Mungu, Mungu uko wapi? Mbona umetuacha katikati ya vita kali? Hapo simulizi zinatuambia kwamba wana wa Israeli wanaachwa na maswali na mdomo wazi na mikono mitupu. Sanduku lao linakwenda, lakini pia kipigo wamekipata. Lakini Waswahili mtaani na kwenye vijiwe vya kahawa huwa wanasema kwamba Mungu hawezi kumtupa mja wake. Kama ni kweli wana wa Israeli walisema hili ni sanduku la Mungu, sanduku la agano kati yao na Mungu, basi Mungu asingeweza kuliacha sanduku hili liende zao kwa Wafilisti, huku likiwaacha taifa teule wana wa Mungu wakibakiwa mikono mitupu, wakipoteza ahadi ya Mungu na wao. Basi simulizi zinatusimulia tena kilichowakuta Wafilisti baada ya kuiba sanduku. Aise, yalikuwa ni matatizo juu ya matatizo. Miji yao ilipatwa majanga yasiyoelezeka, magonjwa yasiyotibika, na kubwa kuliko, Mungu wao Dagoni alivunjika vipande vipande mbele ya sanduku la agano. Hapa ndipo Wafilisti walipoingiwa na hofu kubwa na kuamini kabisa ni kweli hili sanduku lina nguvu za Mungu, wacha tulirudishe kwa wana wa Israeli maadui zetu, maana tukiendelea kubaki na sanduku hili, kiukweli matatizo kwetu hayatoisha, matatizo kwetu hayatapungua. Taratibu na mipango ya kulirudisha sanduku hili ikaanza na ikaandaliwa. Baada ya kuchoshwa na majanga walikuwa wakiyapata Wafilisti, walilirudisha sanduku hili kwa Waisraeli kwa kutumia ng'ombe waliobeba sanduku hili. Simulizi zinasimulia kuwa zinasema sanduku hili lilipelekwa Beth Shemesh na baadaye likahamishiwa Kiriathi, ambako huko lilikaa kwa miaka mingi mpaka pale liliporejeshwa Yerusalemu na Mfalme Daudi. Kiukweli tukio hili la kuibiwa kwa sanduku la agano ni tukio ambalo lilileta madhara makubwa kweli kweli kwa wana wa Israeli wenyewe waliokuwa ni wamiliki wa sanduku hili, maana kipindi chote hicho hawakuwa tena na sanduku, hawakuwa tena na agano kati yao na Mungu. Pia si kwa wana wa Israeli wenyewe walioibiwa sanduku hili, hata Wafilisti walioliteka na kuliiba sanduku hili nao walipitia changamoto nyingi hizo ambazo nimekutajia. Hivyo tunaendelea kupata majibu ya moja kwa moja kwamba hili sanduku lilikuwa ni sanduku lenye umuhimu wake mkubwa na ni sanduku ambalo lililokuwa limebeba siri nyingi kubwa na za ajabu zilizokuwa zikiwahusisha wana wa Israeli. Maisha ya sanduku hili yamekuwa ni maisha yaliyogubikwa na siri kubwa kweli kweli, na kabla hatujajua sanduku hili lipo ama halipo, na kama sanduku hili lipo basi liko wapi, na huko lilipo mbona hatuoni watalii na watu mbalimbali wakilitembelea, wakilizungumzia, wakijipiga picha kama vile ambavyo tunaona baadhi ya watu wakitembelea mapiramidi, wakitembelea kaburi la Yesu na sehemu zingine mbalimbali. Kwa nini watu hawalizungumzii sanduku hili na wala hawalitembelei kama lipo? Basi hapa tuangalie kitu kingine ambacho kilichokuwa sasa kinapatikana ndani ya sanduku hili. Kwani sanduku hili ndani yake kulikuwa kuna nini? Mbona linaonyesha ni sanduku lililobeba siri kubwa kubwa kweli kweli. Hivyo leo simulizi kutoka maktaba zinatusimulia, zinatuambia kwamba ndani ya sanduku hili kulikuwa kuna vitu muhimu vikubwa vitatu.
Jambo la kwanza lilokuwa likipatikana kwenye sanduku hili ni mbao mbili za amri 10 za Mungu. Hizi ni mbao za mawe Mungu alizompa Musa kwenye mlima Sinai, zikiwa zimeandikwa zile amri 10. Amri hizi zilikuwa ni maagizo muhimu kuhusu jinsi ya wana wa Israeli wanapaswa kuishi na kumwabudu Mungu. Lakini pia mbao hizi za amri 10 za Mungu zilikuwa zikiwakilisha agano la Mungu na wana wa Israeli, likiwa na msingi wa sheria na maadili yao. Pia kitu kingine cha pili kilichokuwa kikipatikana kwenye sanduku hili la agano, simulizi zinatuambia kwamba ndani ya sanduku hili kulikuwa kuna fimbo ya Haruni. Hii ni fimbo ya Haruni iliyochipua maua kama ishara ya uteuzi wa Mungu kwa Haruni na uzao wake kuwa makuhani wa Israeli. Tukio hili lilitokea baada ya mzozo kuhusu ukuhani, na Mungu alitumia ishara hii kuthibitisha kwamba Haruni na kizazi chake walikuwa na mamlaka ya kipekee ya kikuhani. Hili lilikuwa ni jambo la ajabu kidogo. Fimbo iliyokomaa, fimbo iliyokauka inaanza kuchipua na kuota maua. Hivyo fimbo hii na yenyewe iliwekwa katika hilo sanduku la agano. Lakini lipo jambo lingine la tatu ambalo liliwekwa ndani ya sanduku hili la agano. Kulikuwa na chombo kidogo kilichokuwa na mana. Simulizi za Biblia zinatuambia kwamba mana kilikuwa ni chakula cha miujiza ambacho Mungu aliwapa Waisraeli wakati walipokuwa jangwani baada ya kutoka Misri. Na hii ilitokea baada ya kuwa jangwani na kupitia katika mazingira magumu kweli kweli, na kilio chao Mungu alipokisikia aliwashushia chakula hicho ambacho kinaitwa mana. Hichi ni chakula cha kimiujiza kilichotoka mbinguni. Hivyo kiasi hichi kidogo cha mana ikabaki kama ni kumbukumbu kwa Waisraeli jinsi Mungu alivyowatunza na kuwapa chakula wakati wa safari yao walipokuwa jangwani. Vitu hivi vitatu vilivyokuwa ndani ya sanduku la agano vilikuwa na maana kubwa sana katika historia ya kiroho kwa Waisraeli, vikikumbusha uwepo wa Mungu, uongozi wake na matendo yake ya miujiza katika maisha yao. Lakini sasa turudi kwenye swali moja ambalo na lenyewe pia tumekuwa tukijiuliza toka mwanzo. Licha ya yote ambayo umeyasikia yakisimuliwa ama yakielezwa kuhusiana na hili sanduku la agano, sanduku la Mungu, lilikuwa ni nini na lilikuwa lina vitu gani ndani yake? Basi tuangalie jambo lingine kupata majibu ya swali, kwani sanduku hili liko wapi mpaka hivi sasa? Kama vile ambavyo mwanzo nilijiuliza na tukajiuliza kwa pamoja, kama kweli lipo, mbona hatuoni watu wakilitembelea ama likionyeshwa hadharani? Na kama limefichwa, basi kwa nini sanduku hili limefichwa na limefichwa wapi? Basi simulizi kutoka maktaba leo zinatuambia kwamba sanduku hili lilipotea wakati wa Waashuri walipovamia na kuharibu hekalu la kwanza la Yerusalemu. Hiyo ilikuwa mwaka 586 hapa ni kabla ya Kristo. Na hakuna rekodi za kihistoria zinazoelezea kinagaubaga kilichotokea kwa sanduku baada ya uvamizi huo. Lakini pia ziko nadharia nyingine zinasema kwamba sanduku hili lilifichwa mahali fulani na Wayahudi ili kuepusha uharifu. Baadhi ya watu wanaamini kwamba linaweza kuwa likawa limehifadhiwa kwenye pango fulani au eneo la mbali kama vile mlima wa Nebo au sehemu nyingine ya Israeli au Palestina. Lakini nadharia nyingine zinasema kwamba sanduku hili liko Ethiopia. Kuna kanisa moja maarufu sana nchini Ethiopia linaitwa Orthodox. Hii inadaiwa kwamba sanduku hili lilihamishiwa Ethiopia na linahifadhiwa katika kanisa hilo la Mtakatifu Maria wa Zioni.
Hata hivyo, madai hayajathibitishwa moja kwa moja. Hivyo mimi naweza nikasema kwamba kutoka Maktaba Leo kuhusiana na Ethiopia, hapa hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa kitaalamu katika historia unaounga mkono juu ya sanduku la agano kwamba lipo pale Ethiopia. Pia ziko simulizi nyingine na nadharia nyingine zinasema kwamba sanduku hili linaweza kuwa limefichwa kwenye mitaro au vyumba vya chini vya hekalu la Yerusalemu. Kutokana na nadharia zote ambazo zinazungumzwa na watafiti wa kihistoria kuhusiana na sanduku hili la agano ama sanduku la Mungu, hapa tunapata jibu la moja kwa moja kwamba hakuna ushahidi uliothibitisha sanduku hili liko wapi hadi hivi sasa ninavyokusimulia simulizi hii kutoka Maktaba siku ya leo. Hivyo watafiti na wataalamu wa mambo bado wapo kwenye mapambano kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali. Wanaendelea kutafuta na kutaka kujua ukweli, sanduku hili la agano liko wapi. Kama tuko na swali la kujiuliza sanduku hili liko wapi ama lilifichwa wapi, hapo ni lazima tupate swali lingine la kujiuliza, labda linaweza likawa na majibu yake. Sasa kwa nini sanduku hili lifichwe? Kama ni sanduku la Mungu na ni sanduku lilokuwa limebeba vitu vitatu vya muhimu ambavyo vingeendelea kuonyesha ukuu wa Mungu kwa Waisraeli hata dunia yote kiujumla, kwa nini linafichwa? Basi wataalamu wa mambo wanaendelea kutusimulia vitu fulani, kutuchambulia juu ya sababu za moja kwa moja kuhusiana na kufichwa ama kutokuonekana kwa sanduku hili duniani hadi leo. Moja ya sababu kubwa ambayo imekuwa ikizungumziwa ni kulilinda sanduku hili dhidi ya maadui na wavamizi. Katika nyakati za vita na uvamizi, kulikuwa na hatari kubwa ya vitu vitakatifu kama sanduku la agano kutekwa, kuharibiwa, kutumika vibaya na wapinzani. Kwa mfano, Waashuri walipovamia Yerusalemu na kuharibu hekalu la kwanza mwaka 586 kabla ya Kristo, huenda Wayahudi waliamua kulificha sanduku hili ili lisidhuriwe kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia iko sababu nyingine ambayo inaongelewa kwa kufichwa kwa sanduku hili. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba sanduku la agano linachukuliwa kuwa ni kitu kitakatifu sana na mahali pa uwepo wa Mungu. Kwa hivyo kulikuwa na umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba linaendelea kuheshimiwa na kulindwa. Kuficha sanduku hili ilikuwa ni njia mojawapo ya kulinda utakatifu wake na kuhakikisha kwamba halikutumiwa vibaya au kufikishwa mikononi mwa wale ambao hawakuaminika. Lakini sababu nyingine ya tatu ambayo nayo imekuwa ikizungumziwa, sababu kubwa ya kuficha sanduku hili ama kutokuonekana kwa jamii ya Kiyahudi, kuwepo kwa sanduku la agano kulikuwa na umuhimu mkubwa wa kiimani na kitamaduni. Kulificha sanduku hili ilikuwa ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba linabaki katika sehemu ya urithi wao wa kidini na kuendelea kuwa ni alama ya ahadi ya Mungu kwao. Sasa kutokana na haya yote ambayo yanazungumziwa juu ya kufichwa kwa sanduku hili ama kutokuonekana kwa sanduku hili, hii ni hatua muhimu sana ya kulinda kitu kitakatifu na chenye thamani kubwa katika imani ya Kiyahudi. Basi mimi naweza nikasema jambo, licha ya kusimuliwa juu ya sanduku la agano kwenye dini zote tatu, lakini mwisho wa siku tunabaki na fumbo, sanduku hili liko wapi? Kama tumeshaambiwa yaliyomo kwenye sanduku, lakini bado hatujaambiwa jibu la moja kwa moja, sanduku hili mpaka hivi sasa liko wapi? Bado tuendelee kuwa wavumilivu, tuendelee kuwa na subira. Yawezekana kuna siku tutaletewa ushahidi na uthibitisho wa moja kwa moja unaoambatana na video na picha kutokana na dunia ilivyo juu ya sanduku la agano lilipo hadi hivi sasa. Hii inaitwa Kutoka Maktaba. Tukutane kwa wakati mwingine.